Matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo mtazamaji wa Tabibu TV. Hii ni Tabibu Habari ikikutangazia kutoka Kijitonyama. Mimi ni Halima Kyure, ungana nami katika taarifa hii ya habari ambapo ni mkusanyiko wa habari za afya, habari nyinginezo kitaifa, vile vile habari za kimataifa na habari za michezo na burudani. Kwa kuanza, tuangazie kwanza muhtasari wake. Katika habari za kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesisitiza uwepo wa ushirikiano mzuri na nchi ya China ili kufungua milango ya kibiashara. Habari nyingine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imetangaza ajira mpya za walimu wa shule za msingi na walimu wenye mahitaji maalumu. Habari za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump anashutumiwa kwa kuitetea Urusi kuhusu tuhuma za udukuzi. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya Yanga ya wasili salama Kenya tayari kuwavaa Gor Mahia hapo kesho. Na sasa mtazamaji, ni wasaa kupata habari kamili ambapo tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesisitiza uwepo wa ushirikiano mzuri na nchi ya China ili kuweza kufungua milango ya kibiashara pamoja na masuala mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo suala la uboreshwaji wa miundombinu. Tupate taarifa zaidi.
Rais Magufuli amesema hayo katika mkutano wa kidunia wa vyama vya siasa ulioandaliwa na Chama cha Kikomunisti cha China CPC kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo Rais Magufuli amesema ushirikiano wa China na Tanzania ni fursa nzuri ya kuimarisha na kukuza katika suala zima la biashara, hasa katika soko la Uchina pamoja na masuala ya kukuza miundombinu nchini.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, licha ya mafanikio haya makubwa yaliyopatikana kwenye ushirikiano wetu, ni wazi kuwa bado tunayo fursa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano huu. Tuna maeneo mengi ambayo tunaweza kuanzisha au kuimarisha ushirikiano. Tuna fursa kubwa ya kukuza biashara kati yetu. Mathalani, nchi zetu za Afrika tunahitaji soko la China kupanuliwa zaidi, na hasa alivyozungumza hapa, watu hao wote, idadi ya watu bilioni 2.5 kama alivyozungumza. Tungekuwa na kahawa yetu tukauza kila mmoja tu akanywa kikombe kimoja kimoja, wa Afrika tungefaidi kwa kiasi gani? Tungeamua tukauza majani yetu ya chai, tungeamua tukauza hata pamba yetu, Wachina wangeamua wakaja kwenye mbuga zetu za wanyama na kuangalia maeneo yetu ambayo ni muhimu. Tunajua ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana nao vizuri. Tuna fursa kubwa ya kukuza biashara kati zetu. Mathalani, nchi zetu za Afrika tunahitaji, kama nilivyosema, soko la China kupanuliwa zaidi ili kuuza bidhaa zetu. Aidha, tunahitaji China kuongeza uwekezaji barani Afrika, hususan kwenye sekta za kilimo, viwanda, madini na kadhalika. Vile vile tungependa kukuza ushirikiano na China katika ujenzi wa miundombinu, hususan ya usafiri na nishati ya umeme. Tunahitaji kuendeleza ushirikiano na China kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, utamaduni, kupata fursa za masomo kwa ajili ya kujenga uwezo wa wananchi wetu. Na zaidi ya hapo, nchi za Afrika zinahitaji ushirikiana na China katika masuala ya kimataifa, ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama, kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na mageuzi kwenye Umoja wa Mataifa.
Hata hivyo, ametoa pongezi kwa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na chama cha CPC cha Uchina kutokana na ushirikiano mzuri kwa baadhi ya mipango ya Uchina na Tanzania. Na hapa anaeleza zaidi.
Kwa upande wetu Afrika, sote hapa tunafahamu kuwa mwaka 2015 kupitia Umoja wa Afrika tulipitisha ajenda ya maendeleo ya Afrika hadi kufikia mwaka wa 2063, the OAU Agenda 2063, yenye lengo la kuifanya Afrika kuwa moja ya nchi zenye ustawi na amani, an integrated, prosperous and peaceful Africa. Aidha, kama mjuavyo, nchi nyingi za Afrika hivi sasa zinaongoza Kwa ukuaji uchumi duniani, na nyingine nyingi zinatekeleza dira pamoja na mapango ya maendeleo yenye lengo la kuzifanya ziwe za uchumi wakati katika kipindi cha mwongo mmoja ujao. Haya yote yanafanya huu uwe ni wakati mwafaka zaidi kwa Afrika na China kuimarisha uhusiano na ushirikiano, kwa sababu mipango na malengo yote yanafanana. Kwa hiyo nakupongeza sana kiongozi uliotumwa kwa ajili ya kuiwakilisha CPC na mahusiano haya, lakini pia kwa kufanyika mkutano huu ambao unahusisha vyama mbalimbali katika Afrika kwa mashirikiano makubwa na chama kikubwa cha CPC cha China. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni kwa kuzingatia hayo napenda nitumie fursa hii kutoa pongezi na shukrani zangu nyingi kwa vyama vyetu viwili, yaani chama cha Kikomunisti cha China na Chama cha Mapinduzi CCM cha Tanzania, ambavyo vimeshirikiana kuandaa mkutano huu wa kujadiliano kati ya CPC na vyama vya siasa vya Afrika. Kama sote tujuavyo, vyama vya siasa ni taasisi muhimu zenye kutoa mchango mkubwa wa maendeleo duniani. Vyama vya siasa ni sauti ya watu, lakini pia ndivyo vyenye kuunda na kuzisimamia serikali. Hivyo basi, nina matumaini makubwa kuwa yote yatakayojadiliwa hapa yatakuwa yanawakilisha sauti za wananchi wetu. Na kwa kuwa mkutano huu unahusisha watendaji wakuu wa vyama, basi maamuzi au mapendekezo yatakayofikiwa ni lazima yatatekelezwa na serikali zetu. Na kwa bahati nzuri, kama nilivyosema, mkutano huu unafanyika miezi michache tu kabla ya kufanyika kwa mkutano wa jukwaa la ushirikiano kati ya Afrika na China mwezi Septemba 2018.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka nchi ya Uchina wakamshukuru Rais Magufuli kwa ushirikiano mzuri kati ya Tanzania na Uchina pamoja na bara Afrika kwa ujumla, na hapa anaeleza zaidi.
的欢迎。
Amezungumzia umuhimu pamoja na ukarimu na CCM na serikali ya Tanzania na hasa watu wa Tanzania.
刚才马古富利总统在致辞中，不仅深 情回顾了尼雷尔等老一辈领导人
Na rais, hotuba ya Mheshimiwa Rais Magufuli
带领坦人民争取民族解放、国家独立发展而进行的伟大实践，而且还满怀深情地回顾了中非、中坦友好交往的历史，表达了 进一步加 强合作的 愿望。
imeonyesha mchango wa viongozi mbalimbali na hasa Mwalimu Nyerere katika kuongoza katika swala la ukombozi, na pia imeonyesha pia ushirikiano kati ya China na Tanzania kwa miaka iliyopita, na pia ameweza kuonyesha matarajio yaliyopo katika ushirikiano huu China Tanzania, na tunaamini kwamba matarajio yao ndio yetu pia.
我想，他说出了我们在座各位非洲政党 领导人的共同愿望。让 我 们再次对马古富利总统的精彩发言表示感谢。朋友 们，中非历
Asante sana Dr. Magufuli.
Aidha, kauli mbiu ya mkutano huo inasema nadharia na mikakati halisi ya vyama vya Afrika na Uchina katika kutafuta njia ya kimaendeleo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Ahmedi Mnete, Tabibu Habari.